Kwa wiki mbili hivi tumekuwa tukipata taarifa kwamba kuna watu wanazunguka zunguka vijijini, hasa Madaba, wafanya biashara wanakwenda kwa wakulima, wananunua mahindi ya kawaida. Kisha nunua mahindi labda gunia 50, wanawatafuta kina mama waanze kuchambua kwa mkono mahindi yaliyo mazuri. Wakishachambua yale mahindi, watu hao wanayachukua yale mahindi yaliyochambuliwa, wanayofikiri ni mazuri, wanayapaka rangi, kwa kawaida rangi ya ubuyu au rangi ya ukiri. Wakishapaka ile rangi, wanatafuta vifungashio, wanafunga vifungashio, wanayafunga mahindi yale kwenye vifungashio, wanasambaza hasa kwenye mji wa Madaba, mji wa Songea na miji mingine midogo midogo. Sasa tatizo hili limeanza mwaka jana na matokeo yake ni mwaka huu wakulima wengi wa Songea, wilaya ya Songea mwaka huu hawakupata mahindi yenye ubora. Ni kwamba baadhi ya wakulima wamepanda mbegu ambazo ni mbegu feki. Mbegu feki kwa maana ya kwamba hazikuzalishwa kwa mujibu wa utaratibu wa kisayansi. Sasa siku mbili zilizopita tumemkamata bwana mmoja anauza mahindi haya, mahindi ambayo yeye kwa maelezo yake huyu bwana, kampuni inaitwa Agro T 105, mbegu bora za mahindi, mkombozi wa wakulima. Alafu hapa amegonga nembo ya TOSCI. TOSCI ndo taasisi rasmi ya serikali au ya Wizara ya Kilimo ambayo imepewa mamlaka ya kusimamia ubora wa mbegu Tanzania. Sasa hii si mbegu. Haya ni mahindi tu wamechukua shambani. Baada ya kuyachukua shambani wakapaka rangi ya ubuyu. Sijui hii nafikiri sio ya ubuyu, hii ni ya ukiri. Ukiri ule tunatengenezea mikeka. Wakapaka rangi kwenye haya mahindi ya kawaida ya kula ambayo ni chakula. Alafu wametafuta mifuko hii, wamesili. Tumemkamata na mifuko zaidi ya 1400. Kijiji cha Ngadinda hapa kama kilomita 20, 25 kutoka hapa Songea mjini. Haya ni mahindi ya chakula, ila wanadanganya kwamba ni mbegu. Kwa hiyo wanaenda kumuuzia mkulima, halafu mkulima analipa hela nyingi, kilo moja sijui wanauza 14,000, na bado wanapeleka nyaraka zao serikalini, kwa sababu mwaka huu serikali imeweka ruzuku kwenye mbegu. Kwa hiyo wananchi wanaibiwa na serikali inaibiwa. Kwa hiyo tumemkamata huyo bwana anayejulikana kwa jina la Omari Musa Kwarulo. Huyo Omari Musa Kwarulo, yeye tumemkuta na vifungashio zaidi ya 1400 vya mahindi haya, lakini tukamfuma ana vifungashio vingi vya mbegu ya mpunga, lakini tumemfuma ana magunia 16 ya mahindi ya chakula ambayo ndio anatengeneza sasa kutengeneza hivyo vifungashio zaidi ya 1000 na kitu ya mahindi.